Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu wa Tanzania wenzangu, nitaanza kwa maamkizi mema, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri yake, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwanadamu. Hiyo ni tafsiri halali ya neno salamu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kunipa afya na kuendelea kunipendelea, kunipa uhai na riziki iliyokuwa ya halali. Watukufu wa Kiislamu, nataka leo nizungumze maneno machache, lakini kwa watu wenye akili timamu watalijua nazungumza nini. Kwa watu wajinga watabaki kuwa wajinga, kwa sababu sisi Waislamu, Umar ibn Khattab anasema kama sikoseni, Umar au Ali aliwahi kupingana na wajinga wawili wakamshinda. Kapingana na wajinga wawili wakamshinda. Akapingana na welevu 100 aliwashinda. Akapingana na welevu 100 aliwashinda. Kwa hiyo tafsiri ya mtu mjinga anabaki kuwa mjinga tu. Na ujinga sio tusi, ila tusi ni mtu mpumbavu. Mpumbavu hata ukielimisha hawezi kuelimika. Mjinga akielimishwa anaondokana na ujinga. Sasa tutahadhari sana Watanzania tusiingie kwenye upumbavu. Upumbavu ni ugonjwa. Sasa nianze kuzungumza. Jana nilizungumzia mada kuhusu mfumo mzima wa Chadema kuwa ni misingi mibaya. Baadhi ya watu wamevumisha kama kawaida yao message za matusi, kashfa na kujifanya kutengeneza hoja za kitoto au za kijinga kwa lugha nyepesi, sio za kipumbavu, za kijinga, ujinga za kutokujua. Wengine wakatengeneza hoja ambazo yani hata ukisoma unaona kweli Watanzania wengi bado kwenye elimu tuko nyuma sana. Bado tuko nyuma sana. Na elimu ndio inaweza kukufanya ukajua kwamba hapa nifanye nini, namna ya kuiendea dunia. Mungu alivyotaka tusome, si kwamba Mungu alitutaka tufanye jambo ambalo halina maslahi kwetu. Ndugu zangu wa Tanzania, elimu ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Muombe Mungu akupe elimu yenye utambuzi kuijua dunia yako na kesho yake. Sasa nimegundua kitu kimoja, Watanzania wengi wanakwenda kwa miemko, ushabiki, lakini hatuna uwezo tuliokuwa wengi wa kubalance baadhi ya mambo. Mmoja akasema, ukimsikiliza utasema kwamba ni mtu mwenye akili nyingi sana na kushauri. Akasema, shehe, ungeacha tu mambo ya siasa, ungeendelea na dini yako tu shehe wangu. Yaani ukimsikiliza hayo maneno utasema ni mtu mshauri mwenye akili, kumbe akili zake zimeganda, ziko ndani ya freezer. Sasa labda nikwambie ndugu yangu uliyenishauri hivyo kama Muislamu mwenzangu, nianze na hili. Siasa haiwezi kukwepeka. Kwa kiongozi yote mwenye akili timamu, awe shehe, awe padri, awe askofu, awe imamu, siasa haikwepeki. Hata unapokwenda kununua kalamu hii, aliyekupangia bei ya kununua ni mwanasiasa. Unapokwenda kununua sukari dukani, kaipanga mwanasiasa. Unapojenga msikiti eneo lolote au shule ya dini ili ufundishe watu, ni mwanasiasa kakupangia, mkurugenzi, madiwani. Sasa wewe utasemaje kwamba siasa watu wa dini waache? Isipokuwa watu wa dini hawapaswi kuvaa vilemba vyao, kanzu zao, misalaba na majoho kusimama kwenye majukwaa ya siasa. Hayo ndio ni makosa. Wakifanya hivyo nchi itagawanyika. Lakini kiongozi wa dini kuwanasihi watu kwamba huyu mtu hafai, hiki chama kina dalili mbaya, mimi kama mtu wa dini tusije tukamkabidhi nchi ya Tanzania mwanasiasa mwehu, mwanasiasa wa hovyo akaingiza nchi kwenye matatizo. Hata hizo dini tutasali Ijumaa au Jumapili? Hatuwezi kusali Ijumaa wala Jumapili. Tunasali Ijumaa, Jumapili kwa sababu viongozi tulionao ni viongozi wenye maarifa na busara na serikali ya watu. Yaani huu ndio ukweli. Ndio maana tunasali Ijumaa, tunasali Jumapili, watu wanasali Jumamosi, kwa sababu viongozi tulionao wameweza kuifikisha nchi sehemu nzuri. Hata kama kutakuwa na makosa, narudia tena, hata kama watakuwa na makosa, lakini kuna unafuu mkubwa. Hivi hamuoni viongozi waliofanyia nchi zao uhuni, viongozi wasiofaa katika nchi zao wamezitia nchi kwenye matatizo? Ndio kama Kongo mnaona mpaka leo. Mobutu Kongo alitia kwenye matatizo. Yaani kuonesha kwamba yule alikuwa ni rais wa ajabu wa hovyo. Nchi iko kwenye vita mpaka leo. Yeye ndo kaisababisha Kongo matatizo. Hakujenga barabara. Leo Kongo nzima hakuna ndege hata moja ya kupanda. Kongo nzima kutoka upande wa Kivu, sijui maeneo ya Kisangani mpaka kufika Lubumbashi kwa treni, mwezi mzima uko lelini unatembea. Treni Kama limbao fulani wamechonga kama tairi tu ya chuma, nchi yenye rasilimali chungu mzima. Angalieni haya mambo. Mobutu alikuwa ni kiongozi wa ajabu, aliwahi kutengeneza timu ya taifa akailazimisha kicheze kombe la dunia na wachawi 200. Sasa utasema huyu alikuwa ni mtawala mwenye uelewa? Mtu kama huyo utamtetea kwa lipi? Kwa hiyo nchi kaiweka pabaya. Lakini Kongo ingepata kiongozi mwenye maarifa, mwenye akili, mwenye mapenzi na uzalendo kama alivyokuwa Patrick Lumumba, Kongo isingekuwa na matatizo. Kwa hiyo ukiwekeza matatizo utavuna matatizo. Sasa ndio maana inatulazimu sisi viongozi wa dini, wahubiri wa dini, mashehe na wachungaji na maaskofu wenye akili timamu wanakuwa makini sana kutoa maelekezo mazuri ya nchi. Na mtu kiongozi utamjua kwa maneno yake na haiba yake. Kama una psychology kweli wewe ya binadamu, utajua huyu mtu hawezi kuwa kiongozi wa ngazi fulani, huyu mtu anafaa kuwa kiongozi wa ngazi fulani, huyu mtu mwisho wake ni udiwani tu. Hata sisi baadhi ya wanaume, si kila mwanaume anaweza kaimili kukaa na wake wawili. Si kila mwanaume anaweza akamudu wake wawili, japo kwa dini yetu imeruhusu. Kuna wanaume huyo mmoja tu, mke mmoja anaweza kumpangia masharti, ndugu zake wakanyagi nyumbani, kwa sababu ni zuzu. Uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, akili zake zimeganda. Kuna baadhi ya ndugu akishakuwa na pesa anaangalia mke wake na watoto, mke wake tu na watoto, shemeji zake hataki kusikia, kaka zake, wadogo zake, watoto wa dada zake hataki kuwaona. Ni mwanaume na yeye, lakini uwezo wake ni mdogo wa kujifungua. Sasa jana nimeelezea kuhusu mfumo wa Chadema. Baadhi ya watu wakakomenti uongo uongo. Sasa nataka nikuonyesheni kwamba ni kweli Chadema wanatumia maaskofu na wachungaji ili kutaka kuleta mpasuko mbaya katika nchi. Haya mambo ndio zamani serikali ya CCM ilikuwa ikiwakanya Chadema. Mnakataa nini? Inawakanya kafu. Mnataka kukataa nini? Ushahidi huu hapa ninao. Hebu tuwekee huyu ndugu yangu wa Mbeya huko nene mkoa wa Songwe, huyu ni Mnyakyusa, ni mchungaji na anasema yeye mwenyewe. Hebu msikilize.
Hata kama si mlinzi, huna walinzi wanawake? Umekuja kwa Mwenyezi Mungu hapa, unavunjaje utaratibu wa Mwenyezi Mungu? Ndio maana nawaambia ukweli, Mama Samia Suluhu Hassan Mungu ameshamkataa kwa sababu kuchanganya mambo kama haya. Alikuwepo mfalme mwingine kwenye Biblia akalewa madaraka naye kama huyu huyu, akanyoa kikombe cha hekaluni, kikapita kiganja cha mkono kinaandika mene mene teke na pelesi. Tafasiri yake ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua na amepewa mwingine. Na mimi nawaambia ukweli, Mama Samia ufalme wako umeshapimwa, umeshapungua na atapewa mwingine 2025. Mnasemaje? Niingie swala la pili. Mnafahamu kwa mnadaiwa? Naongea na wadaiwa.
Nafikiri mmemsikia. Huyu bwana ni mchungaji, tena mchungaji kabisa, lakini ni mwenyekiti wa Chadema. Mliwahi kumuona shekhe yoyote akawa mwenyekiti wa CCM au mwenyekiti wa Chadema au mwenyekiti wa kafu? Shekhe yoyote, imamu au shekhe wa mkoa au imamu wa msikiti wowote Dar es Salaam, nchi nzima, mliwahi kumuona aliwahi kuwa imamu nchi, kuwa mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa Chadema au mwenyekiti wa kafu? Kwa nini mashehe hawawi? Kwa sababu wengi wetu tunajitambua kwamba sisi ni waonyaji. Sisi ni waonyaji, sio washawishi wa kutuunga mkono. Sasa huyu anayesema hayo hapo hadharani, akienda kanisani anaeleza hayo na anatumia ushawishi wa kiimani kuwahujumu baadhi ya wanasiasa wengine ili wamwamini yeye kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kiongozi wa dini unaaminika popote pale. Kama unaweza kumwambia mtu akaacha maovu akafuata yale unayoyataka wewe kutokana na ndani ya kitabu chako, itakuwa kumtoa mtu kwenye chama cha siasa akakufuata wewe siasa zako. Hatuoni kwamba huu ni mfumo wa udini kabisa unatengenezwa. Sasa mimi Muislamu utanishawishi vipi nichague chama kama hiki? Mimi Muislamu utanishawishi vipi nimchague mtu kama huyu? Hamuoni kwamba tunaleta hatari? Au wale Wakristo wenye akili na maarifa wanaojitambua utawashawishi vipi wamsapoti mtu kama huyu? Kwa sababu anajua ni hatari. Na sehemu nyingine akisimama naye imamu akawashawishi Waislamu kwa uimamu wake ili wamchague.
Hii nchi itakuja kukalika Waislamu na Wakristo. Hamuoni kwamba ni sura mbaya hii? Aya, sio huyo tu. Hebu tumweke na huyu askofu. Tena ndio askofu kabisa, mwana mapinduzi. Hebu tuweke na huyu askofu. Nataka Watanzania waone, msifikiri sisi wengine tuna chuki na Chadema. Tuna maarifa ndani ya vichwa vyetu. Na kiongozi mwenye akili ni yule anayepunguza maadui, sio anayeongeza maadui. Sasa hao wanasiasa wenu naona speech zao ni kama za kuongeza uadui. Fanyeni siasa za wazi za watu wote. Hebu tuwekee na huyu askofu mumsikilize. Tena anasema wazi, mimi ni askofu. Tena namlalua rais hadharani. Hebu tuwekee.
Mwashitete, natoka jimbo la Vwawa, ndiye mwenyekiti wa chama cha Chadema jimbo la Vwawa mkoa wa Songwe. Naomba sasa mnisikilize. Najua jeshi la polisi liko hapa, najua usalama wa taifa wako hapa, najua hata watekaji wako hapa. Sasa kuna barua moja kwa ma-OCD na ma-RPC wasiojitambua, wanasema tunapokuwa kwenye mikutano yetu tusikiseme chama chochote. Sasa nataka niwaambie jeshi la polisi, sisi walokole kanisani adui.
Nafikiri mmemsikia. Sasa huyu ni askofu. Askofu ni kiongozi mkubwa wa kiroho. Sasa askofu ni sawa na shekhe wa mkoa. Sasa je, na Waislamu wasimamishe mashehe wa mikoa, wasapoti vyama wanavyovitaka? Ainuke shekhe wa mkoa asimame upande wa Kafu, ainuke shekhe wa mkoa asimame upande wa ACT, ainuke shekhe wa mkoa asimame upande wa CCM, ainuke shekhe wa mkoa asimame Chadema. Hii nchi tunaipeleka wapi? Na kama kweli wewe unakeleketwa na raia wako, kwa nini usiyazungumzie kanisani kwako? Na usionyeshe una upande. Unapokuwa na upande unalenga nini? Hivi muumini wako aliyoko ndani ya CCM, na wakati unamsema rais wa CCM, mwenyekiti wa CCM hapo, atabaki kuwa na CCM, atabaki kuwa na uniform tu, lakini imani yake ya kukusupport wewe kiongozi wako wa kiroho. Kwa hiyo haya ndio tunayoyasema kina Mwaipopo, tutahadhari nayo sana tunakokwenda siku. Na kuelezeni wazi, nikiunganisha na ujumbe aliotoa leo na jana mwenyekiti, kama siku sijui ilikuwa ni jana ile, sijui leo, makamu mwenyekiti wa Chadema Heche, huwa anachanganya Wenje na Heche kidogo, majina yao yamefanana. Jana nilisema Wenje, nilikuwa nachanganya changanya bwana Wenje Heche. Ni maneno ya wazi kabisa kwamba hawa watu wanajua hawakubaliki, wanatengeneza vurugu. Makamu mwenyekiti amesema, namuona akiwa mkoa wa Mara, anasema no reform no election. Amesema wazi kabisa, anasema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Haya, mabadiliko gani mnayotaka? Anasema hawasusi uchaguzi, ila wataziwia uchaguzi kwa hali na mali. Anasema watazuia kwa vyovyote, watazuia. Sasa tukiuliza, kwani lazima ushinde wewe tu Chadema au ashinde tu CCM? Ni lazima gani unaiweka kwamba lazima tushinde si Chadema, lazima tushinde si CCM? Kwa nini? Vyama viko vingi nchi. Chadema lazima tukwambieni ukweli, na Watanzania mjifunze kusema ukweli. Lazima mjifunze Watanzania kuwa wakweli. Hivi ni sawa na wewe unacheza huyu Simba huyu Yanga. Samahani kwa kutaja timu zenu nazipenda, natoa tu mfano. Mchezaji wa Yanga, au nitumie mfumo huu, timu A timu B. Timu A anasema nakwenda kucheza, lazima nifunge, lazima nishinde, iwe isiwe nitashinda. Wewe utasema ni mchezaji kweli wa mpira, sio mleta vurugu. Wewe umebatia vurugu. Penye ushindani popote huwa kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza kushinda, kushindwa, kudraw.
Mtu yeyote mwenye akili timamu, iwe uchaguzi, iwe mchezo wowote, iwe siasa yoyote, ni mambo matatu: kushinda, kushindwa, kudraw. Hata unapopeleka askari vitani, unajua tunakwenda kupigana, sio unakwenda kupiga. Kwa sababu adui anayekutana naye amejiandaa na silaha. Tunakwenda kupigana vita vya Kagera, lakini tunahitaji ushindi, na unawatia moyo askari tutashinda. Hata kama unajua ushindi utakuwa ni shida, lakini huwezi ukatamka kwamba lazima tushinde. Sasa hii lugha mimi ndio inanitia wasiwasi. Na unaposema lazima, lazima, lazima pana mabadiliko, mabadiliko ya nini? Wewe kama uwezi, viko vyama vingine vinashiriki uchaguzi. Wewe kama unaona ushiriki, basi kama unaona ushiriki kwako kwamba utakufanya usipate, mbona miaka ya nyuma ulitumia katiba hii kushiriki na ukashinda? Vinginevyo na wewe ukubali kwamba ule ushindi wako wa nyuma ulikuwa ni ushindi wa uongo. Rudisha posho zote za bunge za nyuma. Rudisha mishahara yote uliyokula bunge ya nyuma, kwa sababu ulitumia nguvu ya uongo, ulitumia uchaguzi wa uongo na uliiba na uchaguzi. Kwa sababu ulishinda kwa katiba hii. Si ulikubalika ukashinda? Kwa nini usiingie kwenye uchaguzi tena ili ushinde? Ulishinda vipi miaka iliyopita ukawa mbunge miaka 5 bungeni, ukawa mbunge miaka 10 bungeni? Unatabiri vipi kushindwa? Na kwa nini utabiri kushindwa? Umeona kuna kigezo gani kinakupa kushindwa? Kwa hiyo haya ni mambo ya kuangalia sana kama Watanzania wenye akili chanya. Hii nchi ni yetu wote. Sisi watu wa dini lazima tuguswe na mambo ya kisiasa, lakini sisi hatupaswi kuwa na kadi wala kutembea na vyama vya siasa. Lakini lazima tushauri na tueleze ukweli tunapoona pana viashirio, lazima tueleze ukweli. Yaani mchezo mnataka kucheza ni kama vile polisi yuko pale. Polisi yuko pale anaona mtu anaiba hapa. Unaambia polisi usiende kumkamata, kwani kinakuuma nini? Ameiba mtaani kwako, ameiba kituoni kwako, au kamwibia OCD wako? Si anaiba tu huku Swahilini, wewe unaumia nini polisi? Yanakuuma nini? Wewe kazi yako ni kusubiri mtu aje kituoni. Wewe una akili kweli? Ndio mambo yake mnaotuambia kwamba nyinyi watu wa dini mkae kimya, mnalaka. Lakini wenzetu maaskofu, wachungaji hao hapo wanasema na wanawashawishi watu waende Chadema. Sisi hatuwashawishi watu waende CCM wala waende Kafu wala waende ST. Sisi tunachozungumza ni siasa za kistaarabu. Haya, jana nimemuona Tundu Lissu anahutubia taifa. Unajua ni mambo ya ajabu sana. Yaani mpaka nikajiuliza Tundu Lissu anahutubia taifa, yeye ni nani? Mwenye mamlaka nchi hii ya kuhutubia taifa ni mmoja tu, ni amiri jeshi mkuu, naye ndio rais, ndio mwenye mamlaka ya kuhutubia taifa. Mnajua, japo kwa mnajiona mmesoma, msifikiri watu wenye elimu ya form 4, form 6, certificate, diploma hawana akili. Hata watu wa darasa la 7 wana akili nyingi tu, ila namna ya kuendea baadhi ya mambo ndio wanashindwa. Ndio maana wanatafuta wasome watengenezee baadhi ya mambo. Na ndio maana katika maisha hata mtu wa darasa la 7 anaweza kuwa bilionea akamtuma mtu mwenye degree, na historia inatuambia hivyo. Sasa tatizo lenu wanasiasa wa Kiafrika, ukishaona watu wamekuzunguka wanakushangilia, unafikiri wale wote wapumbavu hawezi kufikiri, wewe ndio unaweza. Hapana, mnakosea. Unahutubia taifa wewe nani? Wewe una watu tu wachache katika nchi. Huna uwezo hata kuamuru OCD. Huna uwezo kumwamuru hata constable wa polisi. Huna uwezo wa kumwamuru. Ila wewe unaweza ukaamuru wale watu wako ndani ya chama chako. Tena ni sehemu ndogo sana. Haya, unahutubia taifa kivipi? Wewe ni kiongozi wa taifa. Anayehutubia taifa ni kiongozi wa taifa. Inaonekana mnaupenda sana urais. Mnautaka sana kwa udi na uvumba. Mnautaka sana. Halafu ngoja niwashauri na kuelezeni ukweli. Tundu Lissu ni mbovu, ni bora hata Heche. Wallahi na hapa na kwa pieni. Ukisikiliza speech za Tundu Lissu na za Heche, unaona Heche kidogo kuna maneno anayozungumza yana uhai, yana pumzi ya siasa. Ukimsikiliza Tundu Lissu, yani unaona maneno yake mepesi, utafikiri ndio makamu mwenyekiti. Yani kuelezeni wazi wa Tanzania na watu wa Chadema, mjue kuangalia watu wenye uwezo. Tundu Lissu ni mtu wa hamasa tu, lakini sio master plan na sio mtu ambaye anaweza kashawishi watu. Ni mtu wa hamasa, hawezi kushawishi watu. Yaani ni bora nimsikilize hata Heche mara 100 kuliko kumsikiliza Tundu Lissu. Hana ushawishi. Alafu la pili, kakangu Tundu Lissu mmempa mzigo mkubwa sana uwezi. Na mtakuja kunikumbuka nawaambia. Kwanza mbovu maskini ya Mungu.
Sio kama tunamcheka. Vitu vitatu mtu mwenye akili huwezi kumcheka mtu. Jambo la kwanza, matatizo, huwezi kumcheka mtu kwenye matatizo. Jambo la pili, kifo, huwezi kumcheka mtu kwenye kifo. Huwezi kumcheka kabisa mtu kwenye kifo. Jambo la tatu, maradhi, huwezi kumcheka mtu kwenye maradhi. Haya ni mambo Mungu ameyakadiria, lakini tunayasema haya tunamhurumia. Tundu Lissu ni mbovu. Mbovu, anaishi kwa dawa, ameshapata ubovu, maskini ya Mungu. Sasa huyu ataweza mikiki ya kisiasa, na ndio maana anataka alete uharibifu wa kinchi. Anajua kwamba yeye hatakifanya vipi pilika za kuzunguka nchi nzima kama mwenyekiti kutengeneza kura za mgombea wa urais hawezi. Mimi ningemshauri Tundu Lissu, nafasi aliyoichukua ni kubwa, haiwezi. Angebaki na ile ile makamu wa naibu mwenyekiti na angeenda jimboni kwake kugombea ubunge wake, alikuwa na fiti. Lakini mzigo aliobeba mtakuja kunieleza. Mwaka ambao Chadema sasa itakufa ni mwaka huu, na mimi nafikiri mmeshasoma. Kwa nimependa mimi niyaseme haya kwa nia nzuri, si kwa nia mbaya. Na naheshimu Chadema kuwa ni chama cha siasa, na lengo cha chama chochote cha siasa ni kukamata dola. Lakini Watanzania tumezoea kukamata dola kwa njia ya amani. Na ninakiheshimu sana Chadema kwa sababu ni chama chenye watu ndani na hata nje ya nchi, au wazungu wafadhili wa vyama wanajua Tanzania kuna Chadema. Lakini kwa siasa hizi mnazokwenda nazo, sidhani kama mtatufikisha salama. Na mimi ni wanasihi sana vijana, hasa vijana wale Gen Z mliomaliza form 4 darasa la 7, mliomaliza form 6 hamna kazi, bora fanyeni kazi zingine. Kazi zipo, achaneni na siasa hizi, watakutieni kwenye matatizo. Nimemsikia leo makamu mwenyekiti yuko huko kwao kanda ya Ziwa huko, anasema kwamba nchi nzima waajiriwa wako 500,000. Anasema. Kwa hiyo polisi tutakapoliamua hawatuwezi. Ndugu zangu wa Tanzania, mtu asikudanganyeni. Mtu asikudanganyeni, mtaingia kwenye matatizo bure. Yaliwakuta Wapemba kule mpaka wakawa wakimbizi, mpaka leo waliopoteza maisha walipoteza, na wengine wamepoteza watoto, wengine wakapoteza kazi, wengine wakawa maskini, mpaka kesho ikabaki tu ipo siku, ipo siku ipi? Kwa msije mkajidanganya mkafanya makosa mara mbili. Uza kawa yako, uza maharage yako, choma mahindi yako barabarani, uza muhogo wako, magazeti yako, nenda kwenye gereji yako, fyatua tofali zako, weka mpesa yako barabarani. Sasa jamani, hubiri dini yako, nenda msikitini kwako, nenda kanisani kwako, tafuta ajira yako inayofanana na wewe, lakini mtu asikulazimishe kukutumia wewe ukawa chanzo cha kuvuruga amani. Wakongo wanatamani sasa hivi hata washindie kahawa amani iwepo nchini kwao. Wallahi wanatamani, lakini inashindikana. Imeshindikana, hali ilipofika ni ngumu. Kwa hiyo msije mkajidanganya kwamba kuiondoa serikali kwa njia ya maandamano au vurugu ndio dawa. Hatujafika huko, wala serikali haijafikia huko kuiondoa kwa hukumu hiyo. Haijatutesa serikali tukafikia kiwango hicho bado. Bado ndugu zangu. Bado kabisa, msikubali. Sasa jana nimezungumzia hii dawa. Hii ni dawa moja nzuri sana ya watu wenye sukari. Hii hapa. Na narudia tena hii dawa, unajua watu wengi, hii hapa. Unajua watu wengi naposema dawa, bahati mbaya mitandao yote sasa hivi kila nikienda kwenye mitandao naona kila mtu kawa tabibu. Kila anayejua kusoma Qur'ani, mwalimu wa madrasa tabibu. Yaani kila mtu tabibu. Pako nashangaa hii fani ya tiba imekuwa kila mmoja anayejua Qur'ani basi tabibu. Yaani pako unashindwa hata kuelewa. Kwa hiyo mimi naomba sana mnielewe, sipigi debe wala siwapondi watu. Matabibu wanaojua Qur'ani wapo. Ukipata bahati ukimpata unampata kweli tabibu. Lakini wako watu wanaharibu hizi taaluma. Sasa hii dawa nataka nikwambie ni dawa moja nzuri sana. Na kwa bahati nzuri hii dawa sitengenezi mimi hapa. Nimewaambia mimi na share na watu wengi wenye taaluma na wenye uwezo. Tuna share na wenzetu wa Malaysia, tuna share na wenzetu wa Uturuki, tuna share na sisi wa Tanzania. Hii ni dawa inaenda kutibu kongosho. Na utakunywa hizi boxi tatu. Unakunywa tatu. Na wallahi nakuapia na Mungu ni shahidi. Kama unamaliza hizi dawa tatu, sukari yote finish. Na tunatuma dawa hizi popote pale. Yaani usibaki na sukari utajiumiza bure.
Sijui sukari, sijui ukiwa na pressure, wewe tupigie simu. Sijui sukari, sijui pressure. Oh, mara mimi na matatizo, nikishika pesa ikai, sijui na shetani. Shekhe, tutakupa mafuta ambayo wewe hujawahi kuyaona. Sisi hatutumii mafuta ya maoliva oil, tunakupa zeituni pure, chupa ndogo ile tutakupata kwa shilingi 20,000. Sasa inabidi utueleze kwanza tujue tatizo lako likoje. Na nirudi kwenye sukari, watu wengi wa sukari, mtu anakwambia mimi na sukari lakini situmii dawa yoyote. Yeye anafikiri eti ndio sifa, aonekane yeye ana akili sana. Shekhe, utaumia. Na wengine wanajidanganya, wewe usitumie dawa, ukianza tu dawa unakwisha. Hivi sayansi nani amekudanganyeni ndugu zangu? Unajua tatizo wa Afrika ni wajuaji sana. Hebu ngoja nikuelezeni kidogo. Unapopata sukari au kwa lugha nyingine ugonjwa wowote, hata sio sukari, iwe sukari iwe pressure, watu wengi haya maradhi, sukari, pressure na maradhi mengine. Na ndio maana ugonjwa kama kansa, figo zina kiwango, kwamba kiwango ilichofikia figo hizi hazitibiki tena, inabidi tukabadilisha. Kiwango ilichofikia kansa hii haitibiki tena, tutakupa dawa ili kuvuta tu siku kupunguza maumivu. Kwa nini wanakuambia hivyo? Ina maana ulichelewa. Hali kadhalika na sukari. Sukari kaka, inapokuingia tu basi endelea, anza na kula dawa hapo hapo. Sukari ni mambo mawili makubwa, dawa. La pili, kula dawa kwa wakati ni muhimu sana kwa wakati. La pili, kujaribu kudhibiti vyakula. Ni mambo mawili tu. La tatu sasa ni mazoezi. Lakini haya mazoezi, mtu asikudanganye kwamba yanatibu sukari. Mazoezi hayatibu sukari wala pressure. Siri ya mazoezi ni kufanya tu mwili ukae vizuri, kwa sababu sukari inachosha sana mwili, kufanya mwili uwe strong. Lakini brother, sukari haitibu mwili, kwa sababu kongosho yako wewe imekwisha, yani haiwezi kutema insulini kwenda kuyayusha sukari inayoingia mwilini kwenye inayotokana na chakula. Sasa unaposema wewe utumii dawa, utaki dawa za hospitali, dawa za mitishamba ni za uongo, dawa yoyote wewe unywi, wewe ni mazoezi na unajiwekeza matatizo, baadaye inakuwa silencer kill sugar, baadaye utakuja kujuta kuzaliwa. Utakatwa mguu, utaoza figo, mzigo utakuwa mkubwa. Ndio unasikia fulani kapigwa na pressure ghafla, kumbe alikuwa na kapigwa na stroke ghafla, kumbe alikuwa na pressure, yeye hataki kuifuatilia, alikuwa na sukari, anafanya mzaha. Kwa hiyo tuache mzaha kwenye maradhi. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Na ugonjwa wowote lazima uingie gharama. Kuna watu wanafikiri ukipata ugonjwa utaishi kwa ujanja ujanja tu, kwa kukwepa gharama. Gharama ni lazima, na jinsi unavyoweka ugonjwa ndivyo unavyowekeza gharama. Yaani unapoweka ugonjwa kutokukubali kujitibu ndivyo unavyoweka gharama. Sasa dawa hii ni dawa nzuri, inakwenda kurekebisha kongosho, na kama Mungu anakujalia ukaipata ukaitumia kwa jinsi tunavyokuambia, tumeitengeneza kama tembe, utajikuta sukari yako yote inakuwa normal. Na napokupa hizi dawa lazima nikuelekeze na chakula, jinsi ya kula, mfumo mzima wa chakula. Lazima nikuelekeze mfumo mzima wa chakula. Uwezo ukawa unakula dawa afu unakula tu vyakula hivyo kama unavyotaka, hapana. Lazima nikuelekeze. Kwa ndugu zangu, atakayehitaji dawa hizi, tatizo kwamba watu wengi sijui tumelelewa kishirikina shirikina, watu wengi sana. Wengi sana. Yaani mtu anakuwa haamini unachomwambia. Sasa watu wengi wanapenda vitu vya ovyo ovyo, anatembea kwa watu wajinga wajinga, washirikina shirikina, wanamdanganya danganya. Mwisho ni rafiki yake inakata tamaa. Sasa anakuja kwako, unakuja kumwambia ukweli, unaona kama vile unamdanganya. Ndio wale wale tu bwana, tushatembea sana. Hao wote si waongo tu bwana, tushatembea sana. Shekhe, acha kufananisha akili zako ndio akili za mwenzako, hapana. Kila mmoja na uwezo wake. Watu wengi ni wabishi, tena waongo, mtu anajidanganya tena. Siku moja nilikuwa Morogoro, nimepelekea mtu dawa, nilikuwa Morogoro, akanifuata mtu mmoja na sukari. Bwana njoo nyumbani kwangu, kanipigia simu. Nikaona huruma, nikaenda. Kamia dereva wangu twende, tukafika pale nje tukabisha hodi tukaingia. Nikamkuta yule bwana sukari yake iko juu, imeshamharibu, amekatwa kidole. Akaniambia nimeenda kwa Dr. Basi natibiwa kule, lakini nilikata kidole, sukari ilikuwa iko juu sana. Nikamwambia okay sawa. Ah, no, alikuwa kata kidole na kidonda. Ana kidonda kwenye kidole kikubwa kwa kweli, akasema natibiwa kwa Dr. Abbas. Nikamwambia okay sawa. Unatumia dawa gani? Akanionyesha dawa, nikamwambia vizuri.
Chakula akasema, mimi sili nyama, sili ugali wa sembe, sili wali, najitahidi kwa kweli alhamdulillah. Nikamwambia sawa. Basi wacha niende nyumbani. Nilipofikia jioni au mchana, ilikuwa ni asubuhi, mchana mimi nitakuja nitakuletea dawa. Wallahi amini Mungu, Mungu akitaka kumficha mnafiki unamuona. Ndugu zangu, yani kama mtu ni mjinga tu. Nimemkuta yule bwana kawekewa wali na bakuli la nyama ya ng'ombe, nyama imekaangwa vizuri na mchuzi ulionona, kamwagia, yuko anakula. Anakula. Tena ni mtu tu mwenye miaka 45, lakini kawa kama mzee wa miaka 60, sukari ilivyomtandika. Anakula. Naingia eti hodi, anasimama anaficha ficha. Nikamwangalia, nikamwambia sikiza brother, unaficha? Kwani nitakufa mimi au utakufa wewe? Nikamwambia bora ufe, lakini wewe kufa ufi cha moto utakiona. Hatuailishi kufa, unachotafuta afya yako kuiweka sawa. Lengo usubiri muda atakaopangia Mungu ufe. Ndio maana ya kula dawa, ndio maana Mungu akawapa watu maarifa. Unajua shehe, nimeumisha sana. Nikamwambia wallahi sikumpa dawa. Nikamwambia hata dawa sikupi. Shehe, nikamwambia siwezi kukupa dawa, utakuja kunitia sifa mbaya, lawama, kumbe mjinga ni wewe. Sukari unapoitumia daktari wa kwanza ni wewe. Yule daktari anakuelewesha tu, lakini wewe lazima uzingatie maelekezo ya sukari. Ndugu zangu, kwa kweli watu wengi wetu tunajiumiza sana sisi wenyewe kwa sababu ya ujinga wetu sisi wenyewe. Namuomba Mungu atupe maarifa na akili ya kujua madhara ya afya. Afya ni kitu muhimu sana, muhimu sana. Ukiwa na maradhi unagonjeka, hata ndugu anakukimbia. Ndugu gani atakuja kwako wewe kazi ufanye, umelala tu? Hata watoto wanaona ni mzigo huyu baba. Labda watoto wao wacha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo dawa zetu tunawapatia watu, ukiwa na pressure na hayo mafuta unatupigia, unatueleza tatizo lako, tutaangalia namna ya kukusaidia. Tunatuma dawa popote pale. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Msiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Ukienda kwenye TikTok utatupata. Ukija kwenye YouTube yetu utatupata. Kwa kweli tunasema sana na tumesomea kusema, tunasema na unatakiwa kusemwa na wakati muhimu. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.